Majamaa ilinifurahisha kitabu cha Marko, yakasikia Yesu yuko mahali, mtenda miujiza, yakasikia kwamba huyu Yesu ukienda na mgonjwa anapona. Wakabeba aliyepooza, wamebeba kwenye machela, kwenye kile kitanda wamebeba watu wanne. Biblia inasema walipofika ambapo Yesu yupo, akakuta nyumba imejaa watu wamefurika. Haya majamaa yakapiga hesabu, nyumba sio ya kwao, nyumba sio ya Yesu. Yakasema haturudi na mgonjwa, maadamu Yesu yumo humu ndani, tunachukua hatua. Yakaanza kutoboa dari, yanasema mwenye nyumba, sikiliza, gharama tutakulipa, lakini hatuko tayari kurudi na mgonjwa wetu. Yumemwona Yesu yumo humu, tunachukua hatua kukutana naye. Hey, haleluya! Wakachapa. Unajua ulikuwa unanishangaza wale watu wakati nasoma Biblia, naanza kuwatafakari hawa jamaa. Unajua wakati Yesu anahudumia watu mle, ghafla kukawa na kelele juu ya paa, pu pu pu. Mwenye nyumba akatoka, anatoka na hasira zake. Nyinyi mbona mnanibomolea nyumba? Akamesikiliza, bati zenyewe hizi za Nyerere, si tutakuwekea za Msauzi. Hatuko tayari kurudi na mgonjwa. Humu ndani ya nyumba yako yuko Yesu, yuko mponyaji humu, haturudi na mgonjwa. Haleluya! Chukua hatua, Bwana akusaidie. Chukua hatua, chukua hatua. Punga mkono wako juu namna hii, pigia Yesu makofi ya juu. Pigia, pigia, pigia Yesu. Pigia Yesu makofi ya juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Daudi akawaambia asizimie moyo. Na mimi nataka nikwambie jioni leo, usizimie moyo. Yuko Yesu hapa. Yuko mwanaume Yesu asiyeshindwa hapa. Yuko mtenda miujiza Yesu hapa. Jamani, Yesu asifiwe. Sifa za Bwana zivume. Ngoja nikwambie kitu. Kila ninaposoma habari hii inanikumbusha binti mmoja aliyechukua hatua. Yaani Mungu ametulia tu. Wewe usipochukua hatua unabaki na taabu yako. Unabaki na taabu yako. Maana tabia ya Yesu hakunyang'anyi mzigo, ila umtwike mzigo. Maana yake unampelekea, unamwachia yeye. La sivyo utakufa na tatizo lako. Maana hutaki kuchukua hatua. Una dini yako nzuri, tena wewe ni kiongozi, lakini bado unalogwa. Chukua hatua utoke huko. Huko sio salama. Unasema ngoja leo ninywe maji ya baraka, unapata balaa. Chukua hatua utoke huko. Kwa Yesu Kristo ni salama ya maisha yetu. Toka huko haraka. Kwa Yesu ni burudani. Ukitaka uzima, chukua hatua. Apewe sifa Yesu Kristo. Apewe sifa Yesu. Kwa Yesu viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Tamani nafasi moja jioni ya leo kukutana na mwanaume Yesu Kristo. Tamani nafasi moja jioni ya leo kukutana na mwanaume Yesu Kristo. Nataka nikwambie hautabaki vile ulivyo. Chukua hatua, Bwana akusaidie. Kama unanielewa itika amina. Yesu hajashindwa kukuponya wewe. Chukua hatua jioni ya leo. Chukua hatua jioni ya leo. Chukua hatua, Bwana akusaidie. Uweza una Yesu Kristo. Uponyaji una Yesu Kristo. Matendo makuu yana Yesu Kristo. Hapa ni habari za mwanaume aliyeshinda kifo na mauti. Yeye mtoshelevu. Wagonjwa aina zote wakienda kwake hawarudi kama walivyo. Anaitwa Mwokozi Yesu Kristo. Halo, halo, halo. Haleluya. Yesu yuko hapa mwanamke, hapana kulia machozi. Chukua hatua. Yuko mwanaume Yesu Kristo anaweza kukufungua. Chukua hatua akusaidie. Hai, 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 hai. Anaitwa Yesu Kristo. Chukua hatua. Chukua hatua. Chukua hatua. Utamwona Bwana akikusaidia. Utamwona Bwana akitenda mambo makubwa. Chukua hatua uone.
Nini? Kipi unachojivunia? Kipi? Yesu huna, la saba umefeli. Unajivunia nini? Bure kabisa. Umeweka ilizi ngozi ya digidigi. Ngozi ya digidigi kulinde. Imeshindwa kumlinda mwenye ngozi. Maana mpaka ikaonekana ngozi ya digidigi, maana yake digidigi huyo ni marehemu. Imeshindwa kumlinda mwenye ngozi, ikulinde wewe. Ndio maana ulifeli la saba. Ulipoandika 1 jumlisha 1 ukaandika 11. Ukafeli huo mtihani. Nakuhurumia maana hata mbinguni umefeli. Mbinguni umefeli. Pole yako. Kiburi cha kutokuokoka kitakuponza. Na dunia ilivyochakaa hii utaponzwa na mengi. Pole yako. Unaangalia tu. Unasema Mwinamila unaongea nini? Mmoja akaniambia, wewe Mwinamila acha tu. Hii dunia ambapo kuna warembo leo, warembo wanakula chips mayai. Nikamwambia bure mno. Bure mno. Siku hizi mili inachongwa Uturuki. Yote amekaa ni feki. Original zimebaki kanisani tu. Zimekuwa nyingi. Feki zimekuwa nyingi. Si mmesikia juzi wale Kulwa na Doto waliotaka kuolewa walikuwa na matiti madogo. Wakaenda ili waongezewe matiti, wamefariki wote. Walikuwa wanataka matiti feki. Yaani dunia ina feki mpaka pua zimekuwa ni feki. Mpaka yale mengine ya kukaa na yenyewe yanakuwa ni feki. Na tunakokwenda mpaka nywele zinakuwa feki. Pole mno, ndio unatishwa na feki feki tu. Unaona mtu anakwenda anaenda kwa madoido, kumbe ni feki. Pole yako, unakataa Yesu Kristo, nakupa pole. Wengine wakaenda kumwongezea zile feki zile za kukalia. Walipomdunga sindano, moja likaongezeka, moja likavia ndani. Likavia ndani. Sasa tembea yake ni ya ajabu. Maana alikuwa anatafuta awakamate makahaba. Bora uokoke utoke kwenye mahangaiko hayo. Bora upokee Yesu Kristo utoke kwenye tabu hizo. Jamani, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Bora utoke huko, huko ni pabaya, hapafai. Hapafai, nasema hapafai. Nasema kwa sauti kubwa, hapafai. Yesu ni utoshelevu kwetu. Yesu ni utoshelevu kwetu. Dunia inahangaika leo, dunia inawayawaya leo, dunia inapata shida leo. Tuende kwa nani nje ya Yesu Kristo? Mwanamke, uende kwa nani nje ya Yesu Kristo? Vijana mnaonisikia, nje ya Yesu hakuna usalama. Sikia wewe. Bure kabisa. Bure kabisa. Unajivunia nini? Una lolote? Na hata hivyo unategemea kufukuzwa kazi hivi karibuni. Bure kabisa. Una digrii, aliye na digrii hana Yesu ni kama amebeba digidigi tu kichwani. Bure kabisa, huna Yesu Kristo. Wamekubeba mpaka benki, wakakusainisha na dole gumba ili wale hela zako. Bure kabisa. Ndio maana aliokoka usimchezee. Aliokoka ana ulinzi wa kipekee, ulinzi wa kipekee sana. Jamani, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Tunalindwa na Jehova Mungu wetu. Maisha yetu hayachezewi chezewi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Tunalindwa na Mwokozi Yesu Kristo. Bure kabisa huna Yesu. Bure kabisa. Bure kabisa. Yesu wako umemtundika msalabani. Mpaka leo umemvaa msalabani. Wakwetu alishatoka siku nyingi. Yeye yuko hai. Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Kataa Yesu ni shida ya maisha yako. Huna usalama nje ya Yesu. Chukua hatua jioni ya leo. Chukua hatua Bwana akusaidie. Chukua hatua Bwana akufungue. Chukua hatua Bwana alinde watoto wako. Chukua hatua Bwana alinde biashara yako. Chukua hatua Bwana akusaidie watoto wako masomo yao. Kama utakavyoshangaa leo hata wewe. Maana kazi yako ni kushangaa tu. Hata ukiona bodaboda unashangaa. Ukiona basikeli unashangaa. Wewe maisha yako utakuwa unashangaa tu. Hata watakaookoka leo utawashangaa. Watakaoponywa magonjwa leo utawashangaa. Watakaoinuliwa kwenye mtaa wako utawashangaa. Maana kazi yako ni kushangaa tu. Geuka, Bwana akusaidie. Yesu ni wa watu wote.
Yesu ni wa rangi zote, Yesu ni wa makabila yote, hata sasa anaweza kukusaidia. Bwana, Bwana, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya! Anaweza Mwokozi Yesu Kristo. Wanawaambia watu kwenye mikutano ya Injili,
Potelea mbali, wengine wote wabadilike, lakini mimi sibadiliki, sibadiliki. Mafuta na mawese haya ambayo watu wanapakwa, Hapana, hapana, hapana. Mimi nimeona kwa macho baba yetu wa imani Moses Kulola akilitaja jina moja tu la Yesu viwete wanatembea. Akilitaja jina moja tu la Yesu viziwi wanasikia. Bila mafuta, bila vitambaa,
watu wanatembea. Yule Yesu hajabadilika, hata sasa yupo anaishi. Hajabadilika Mwokozi Yesu Kristo, hata sasa anaweza kutenda. Kama unanielewa itika amina.
Nimeona Yesu akiponya pasipo maji, bure kabisa. Biblia inasema hivi, kwa nini kuyapata yote alafu ukakosa uzima wa milele?
Kwa nini
Watageuka wengine? Mimi sigeuki, tabaki na Yesu Kristo. Kwanza Yesu amesha chini tayari, hivi niko kwenye viwango vingine. Una wivu ndio maana uitiki amina. Amenitoa Yesu kule chini, mpaka wakati naoa nilikuwa nalala chini kama nyoka. Yesu amenitoa huko.
Huyo huyo Yesu najua atanipandisha viwango vingine. Jamani, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Atanipeleka viwango vingine. Nakataa injili ya mafuta na vitambaa. Yesu anatosha peke yake. Anatosha kukuponya, anatosha kukufungua, anatosha kukulinda. Kama unanielewa itika amina. Sikia, chukua hatua,
Yesu akusaidie. Tatizo ni ubishi, utakuponza huo. Sisi tumenawa kwako, lakini faida yako ni kwa Yesu. Faida yako ni Yesu Kristo. Wala usitumainie ilizi ulizo nazo, wala usitumainie dini ulio nayo. Majibu yetu ni kwa Yesu Kristo. Okoka leo, Yesu akusaidie. Nimeleta habari za matumaini kwako, nimeleta habari za uzima kwako, nimeleta habari za uponyaji kwako.
Yesu ndiyo salama yetu. Yesu ndiyo salama maisha yako.
Chukua hatua, Yesu akusaidie. Ninapotaka kusema na wewe, nataka uwe umesimama. Waliokaa kule naomba usimame, nizungumze na wewe ukiwa umesimama mpaka kule mbali, alafu chukua hatua usogee hapa. Sogea, ukiweza hata hiyo biashara ukaacha kwa kitambo tu, ukaja tukamuita Yesu ili Yesu huyu atusaidie. Sogea mpaka kule, ukiweza kibaki labda mlinzi tu, wengine msogee hapa. Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango, lango. Najua ndani ya moyo wako unasukumwa, lakini kuna kitu kinakuzuia. Mungu ametufunga, tuijui kesho yetu. Chukua hatua, acha kiburi, chukua hatua. Njoo kwa Yesu akusaidie. Njoo kwa Yesu. Yesu ndiye waiye kwake. Lango, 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 lango la mbingu hili. Sante kijana, sante baba uliamua kumpa Yesu maisha. Sante mama na binti. Rudia nyuma yangu maneno haya, wewe uliyefika hapa mbele. Sema, ee Yesu Kristo, nimeyasikia maneno yako, nami nimekubali.
Jioni ya leo naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea, ninazozikumbuka na zile ambazo sizikumbuki. Futa jina langu katika kitabu cha mauti. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Namkataa shetani na kazi zake zote, na kukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisaidie kushinda dhambi. Amen. Sasa nataka nikuombee, lakini Jumapili asubuhi nitakuwa na maombezi ya mtu mmoja mmoja. Nitakwambia kesho kwa nini wanafanya hivyo, na ninaona jinsi ambavyo watu wakifunguliwa sana kwenye maombezi ya mtu mmoja mmoja. Na tunapomaliza ibada Jumapili, tutakuwa na wakati mzuri, wewe ambaye nimekuombea hapa mkutanoni, tutakuwa na wakati mzuri wa kusema na mimi. Pengine una jambo unahitaji unishirikishe nikuombee. Utaona vile Mungu atakavyokusaidia. Tutafanya hiyo kazi Jumapili, na Mungu atakuwepo kukufungua sana. Atakuwepo Mungu kutenda. Nataka nikuombee sasa ili Mungu aweke ulinzi kwako. Na kama kuna mgonjwa huko, njoo ungane na hao watu. Usimame hapo nyuma ya hao watu. Mgonjwa na mtu mwenye shida yoyote, njoo. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Maishani mwetu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Asante. Naomba wachungaji wengine wataingia humo ndani, weke mkono juu ya hao watu wafunguliwe na Bwana Yesu. Ukifika hapo, funika macho yako. Pia unaweza kuweka mkono kwenye kifua chako. Naenda kuomba sasa pamoja na watumishi wa Mungu hapa, na Bwana anaenda kukufungua saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu, wachungaji, tuweke mikono juu yao katika jina la Yesu Kristo. Toka kwenye kifua chake, toka kwenye mgongo, toka kwenye damu, toka kwa jina la Yesu, toka kukemee kwa jina Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hadi shetani, achia maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa ya figo, magonjwa ya aina zote kwa jina la Yesu. Adui shetani uliyekaa kwenye mwili huu, wekwe huru na Bwana kwa jina la Yesu. Ufunguliwe na Bwana. Bwana kuweke huru, Bwana kuweke huru, upone macho haya, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Kesho leta wagonjwa na wenye shida mbalimbali kwa jina la Yesu. Sogeze mtu ambaye bado, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Huyo mumpeleke kanisani. Funguka kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana uwe upande wako.
Kwa jina.